Ladies and gentlemen, I'm trying to think and I would like you to assist me. Mniambie, how low can one stoop to a level of Kimani Ichung'wah whereby unaingilia mpaka unaingilia bibi ya Gachagua enyewe? Wakati uliitwa bibi ya mtu fulani, wewe Kimani Ichung'wah ukaitwa bibi. Those who referred you as somebody's wife, they knew something, something that they did not tell us what it was. They did not tell us. But somebody came up with a slogan that you are somebody's wife. And therefore, to us, it's like bibi akiingilia bibi mwenzake, or a woman going against another woman. We can only put it that simple. You are a woman. And you need to be chunguzed, ijulikane kama wewe ni mwanaume, because there is no way you can, hata kama ni, hata, by the way, do you know even a stupid or not an idiot, even a mad person cannot utter those words, the words that you uttered. And I agree, like King Obin vile amesema, people can have differences. There can be misunderstandings here and there. We can misunderstand each other. We can be political enemies. But when it comes to a point whereby unataja bibi ya mtu, bibi ya mtu, wewe tumekuingilia sana for a long time. We've never associated you with your wife, if you have one, that is. Because the other day ulituambia karibu baba yako auawe. You did not mention the wife. So I hired out kama whether you have one. And because probably you don't have one, that's why unakubali kwenda kuingilia bibi ya mtu. Kwani unamtaka? Na tutaka bibi ya Gachagua? Hawezi kubali wajinga. That one I can tell you for a fact. In fact, kama ningekuwa mtu wa UDA ama KK, I'd have told you the same thing. Nikwambie umepita mipaka. I don't see any fool. Even I think hakuna, mimi sioni hata mjinga mgani anaweza enda to that level ya kusema bibi ya mtu fulani amekalia, amekuuliza nini huyo bibi? Gachagua has ever mentioned your name many times. We have ever mentioned your name many times. Bibi Gachagua has never mentioned your name. Bibi Gachagua has never. Na hata kama angekuwa amemention, is it your business to start answering a woman back and forth? How stupid would you be to stoop that low? Na unajiita mheshimiwa. Mimi nimenyamaza nikasema ule alikuita bibi ya mtu fulani nchi hii. Wewe ni bibi. Uangaliwe your organs vizuri. Wewe ni bibi. We don't like going that direction because of wale wako na watoto. Naona, I would assume kama wewe uko na watoto, ni watoto wakubwa kiasi ambapo wako kwa hizi mitandao. But umetuuma sana. Umeuma watu wengi sana. Sana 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 Kimani Ichung'wah. Kimani Ichung'wah, umeuma watu wengi sana. Ile kazi yote umefanya Kikuyu yote is going to not zero. This no unaweza ingilia bibi. Na mabibi, wanawake wa Kenya. You know, we used to have women in Kenya. Let me remind Kenyans wale walikuwa those days. Kuna wakati Kiraitu Murungi alimention akasema, akagive mfano.
I cannot believe what Kimani Ichung'wah has just said. He has said that Pastor Dorcas Gachagua, That is the wife of Rigathi Gachagua, is having a clear affair outside marriage with another man. This man is a bishop, and that this bishop is known. Now, he's also cautioning Rigathi Gachagua from saying one term to the country while in his house already the one term is being done in his house. Now, these are very serious allegations, and sometimes we need to be accountable. I mean, anything that Rigathi Gachagua says, he needs to be accountable. Anything that Kimani Ichung'wah says, he also needs to be accountable. I mean, this coming week is going to be a roller coaster of news. I mean, you're going to receive news ad infinitum because it's just about to go down.
Kimani Ichung'wah, nĩ ũratwagĩra gĩtĩo twĩ ta atumia. Mbeca nĩ ithiraga. Gĩtĩ kĩu ũhetwo nĩ athuri na atumia. Gĩkũyũ kwĩna atumia. Rĩrĩa ũrarũgama ũkaruma mama boys, wagĩire atumia acio a Gĩkũyũ gĩtĩo. Rũa na Gachagua nĩwe mũndũrũme mwenzako, tiga gũtinda ũkĩhutia mũtumia ũcio. Ndũrĩ wamuona akĩrũĩra siasa, ndũrĩ wamuona kũ kana kũ mũthenya ona ũmwe arũgamĩte akĩmbicana na inyuĩ mũthenya ona ũmwe. Na rĩrĩa twareragwo tũtirĩ twaigua kũndũ atongoria marumanaga. Inyuĩ nĩ inyuĩ tuonete mĩtugo ĩyo na inyuĩ tũrahingũrĩra TV tũkaigua gĩconoko nĩ ciugo iria tũraigua mũgĩikania. Kimani, mbeca nĩ ithiraga, mbeca nĩ ithiraga. Acio ũratinda ũkĩganĩra kũu bara nĩo makwandĩkĩte, nĩo magũtũmire kũu magũtũmire. He atumia gĩtĩo. Mamu wanyu e hau angĩrumwo nĩ mũndũ ndikuona ta ũngĩtheka.
Yani nimepatana na video ya Kimani Ichung'wah, shame on you. You should be ashamed of yourself. Mkitukanana na Wamunyoro huko, wachana na Mama Dorcas kabisa. Yani unasimama kwa jukwaa kusema mwanamke mwingine ako na mpango wa kando, pastor. Really now? Why have you gone? Why are you so bitter anyway? Why are you so bitter? Kwa nini serikali hamuna heshima na wanawake kabisa? Kutoka kuzungusha wanawake kwa jukwaa, now you are attacking a woman saying that ati yeye ako na mipango ya kando. I understand mnatukanananga na Wamunyoro mkiambiana sijui bibi ya Ruto sijui nini, but Dorcas, just leave that woman alone. Kwa hii siasa, fanyeni siasa ya wanaume. Sasa hii ni wanawake mumeanzana nayo, na ni siasa ya matusi na ni siasa ya kudhalilisha wanawake, and you are so particular in making sure that you embarrass women. Nyinyi serikali nimewaona, you are so particular in that, because kusimama ukisema ati bibi anakaa na bishop and then the church thinks that you love church. You cannot be accusing the ministry of God. Una accuse pastors na infidelity, and then you think that they think that you support the church. That is what you think behind the closed doors. Why would someone even think of that? Why would someone think of attacking a woman kusema venye ako na mpango ya kando? Mlikuwa mnakaa na yeye, inamaanisha kwa sababu unajua njia zake, mlikutana kwa hizo lodging ama kwa hizo Airbnb ama whatever the place you were meeting with the bishop. Why would you be knowing personal information of a woman if you are not in the same ways? Like, so embarrassing bwana. Stop embarrassing women. Stop this nonsense politics. Attack the person of interest. Attack the former deputy president. Dorcas was never a deputy president. Shameless. Hayo tu kwa sasa.